E bana, mambo vipi? Mi naitwa Viva. Posti ambayo imeleta sana wanaume, imeleta traffic ya wanaume kwenye DM yangu ni ile posti ya profesa. Nikisema ya profesa mtakuwa mnaijua bana. Wamekuja na malalamiko yao of course, na nafikiri wengi walikuwa na point, labda ni wengine wa mama. Kinachomfanya huyo mwanaume akuoe, kilichomfanya akuoe, cha kwanza kabisa ni uzuri wako, urembo wako. Kuna namna upo unamvutia. Sasa urembo tumetofautiana, kuna mwingine sura yake nzuri, kuna mwingine ana bodi nzuri, kuna mwingine ana ngozi nzuri, kuna mwingine ana sauti nzuri, kuna mwingine ana nyama nyingi. Tumetofautiana na kila mwanamke ana urembo wake, na wakwangu hauwezi kuwa wakwako. Kuna mwingine kaolewa kwa sababu ya lips. Kwa kuna kitu ambacho kimetrigger akili ile pap, akakuoa mwali. Tabia ni ya pili, usidanganyike. Hey, wasije wakakudanganya watu, mwanamke ni tabia, mwali ni tabia, sawa. Lakini alivyokuja pale, cha kwanza kama alikuwa na kanisani unasali, tabia yako kaiona lini? Alivutiwa kwanza, akawa na wewe karibu, tabia atakuja kujua baadaye. Kama ndo unalala unasema uogi, anakuja kujua ndani. Na uzuri ni kwamba tabia unaweza ukaificha ficha mpaka unaolewa, lakini mule ndani ukiingia tunafahamu kama ndugu yangu wewe uogagi unukie. Sasa angalia hiyo message hapo, soma tu vizuri mwali wangu, take your time, soma vizuri. Huyo ni mkaka analalamika, ananunua perfume, mke wake hatumii perfume, hazingatii mwali, hajui umuhimu wa kunukia, ila baby daddy shemeji yetu anataka mwanamke anaye nini, anayenukia. Jamani, jamani, usimpe mtu sababu, usimpe mtu sababu. We lala, funga milango, mwizi akija mwache abomoe mlango. So nalala mlango wazi, anakuja mwizi, bahati mbaya, bahati mbaya ni nini? Ushaibiwa. Ukilala fungaga milango, funga mianya yote, yule bwana kutoka, mwache atoke kwa sababu zake na ujinga wake, akili yake ndogo finyu, mwache atoke, lakini usimpe sababu ya kutoka nje. Mm-mm. Biblia inasema mwanamke mpumbavu, hapa hajaongelewa mwanaume, mpumbavu atavunja ndoa yake kwa mikono yake miwili. Biblia yangu hapo hapo nikurudishe kwa Esther, kama wewe una imani kama ya kwangu. Esther alivyotaka kwenda kumface mfalme, Biblia haituambii kwamba Esther aliomba tu. Biblia inatuambia Esther alijipamba akavaa mavazi ya kifalme. Akiwa kule ndani anajiandaa, alikuwa anatumia mafuta ya manemane na manukato mwali. Alivyoenda pale, cha kwanza alivyoinama hivi, harufu ilitangulia kwenye kile kiti cha mfalme. Mwanamke lazima uvutie kwa vitu vingi, harufu, kila kitu. Wewe ni package. Mfalme akanyosha fimbo, Esther, what's up? Unasemaje mke wangu? Usimpe mtu sababu. Nimekwambia usimpe mtu sababu. Nishasema nguo sasa hivi ni bei rahisi, vigauni vya 10,000 kumi vya mtumba vizuri. Una uwezo basi kidogo nunua hata vigauni vya laki, laki na nusu vizuri. Upo kwa ajili ya huyo mwanaume, tusidanganyane. Yaani akirudi nyumbani anatakiwa akukute wewe kama kiua kipipi, anavyokukumbatia hivi, ile akili yote iwe relaxed. Kule alikopita sema nilienda tu, lakini she is my wife, she is not the package I'm looking for. Akigusa hivi kwenye shingo unanukia, mama akishika sikio unanukia. Osheni masikio jamani, sitaki makelele na watu. Akigusa hivi kwenye sikio, akigusa hivi nywele, akifanya nini, mwisho analala hapa anakwambia umlishe. Kwa sababu gani? Una smell vizuri wewe chumbani kwako. Sijui mmenielewa. Wale wanaochukuaga huko nje wakipewaga mafungu yao 200,000 300,000, basi nusu ya ile hela wanaenda kujinunuliaga vitu, wanaenda kujinunulia, wanaongoza kwa mapochi mazuri, wanaongoza kwa nguo nzuri, wanaongoza kwa mapafyumu. Wale sio wajinga. Wana uzuri gani wa kukushinda wewe? Hawana uzuri, wamejua tu kucheza na nguo, manukato, hereni hereni, sijui nini, wanajua. Hawakosi saluni, they always smart kila saa. Kwa nini? Kwana wao hawana uchungu na hela, wanajua ile ndo msingi wa biashara, ile kupendeza na msingi wa mwanamke yote aliyeolewa huko ndani. Jamani, unatakiwa uwe mrembo tu, tusidanganyane jamani.
Tusidanganyane mwali. Oh, mimi sinukagi jasho, sijui nini, ndivyo nilivyozaliwa. Mwali, hilo jasho ulisikii wewe, tunalisikia tunaopishana na wewe. Unanuka jasho, sawa? Unuki jasho, basi tupakie tu perfume basi, endelea na maisha yako. Eti sisikii sinuki jasho, hata wananukaga mdomo hawajisikiagi wenyewe. Tumia kideodorant, tumia kiperfume. Baada ya kupata hiyo message ikabidi nimpigie Lola Lux, na umeona hapa alivyoandika, alimletea perfume kutoka kwa Lola. Lola naye she's baddest. Nikampigia simu nikamwambia Lola, naomba tu free delivery kwa Dar na mikoani kote. Sasa hivi naomba free delivery, maana sasa hivi nataka kama vile nataka kufedheheka, wali wangu wanataka kufedheheshwa. Free delivery kwa siku hizi tatu jamani, kesho Ijumaa, Jumamosi na Jumapili. Agiza popote ulipo Tanzania, hata ukiwa Bukoba huko ndani ndani, agiza ya 50,000 anakuletea. Akikupigia simu, oh, mbona hujatuma ya delivery, mwambie Viva anatoa, lakini iwe kesho, kesho kutwa na Jumapili. Ifilisike mimi mpate nyie, ndio mnachokitaka. Sawa, familahi potelea pote. Shida ni nini jamaa, utaki kunukia tu wewe anti? Ili mtoto hata akishika hivi ngozi yako, I wish kama mngenisikia kwa mbali, sijisifii sana eh? Hata kingozi lakini shida yangu mimi, pochi yako iwe na manukato, iwe na uturi mwali. Mwanamke uliokamilika lazima unukie. Muulize mtu yoyote, na sijui inakuwaje kuwaje, watu ambao hawanukiagi vizuri ndio wanapendaga ile intimacy intimacy, karibu karibu, kushikana shikana, ndio mnakimbizwa, mnanipigia mimi simu, akija nyumbani akae na mimi kabisa, atakaje na wewe ananukia jasho, anasikia harufu ya masalo, anasikia harufu ya juisi umebrandi tangu mchana, juisi ya passion ilivyokuwa ikichecha inavyosikika. Jamani, naomba mnukie. Nimesema hizi siku ni tatu, zitumieni vizuri. Kuanza kutafuta wachawi kisa wewe unukii, hapana. Oh, huko nje vivi kila siku anaenda anaenda, kwa sababu akifika kule anti ananukia, akiwekwa hapa mwali hapa ndio yule mwanamke ashapaka ulola wake hapa pa, pa, pa. Akiwekwa hapa yule baba anasahau shida zote. Akija kwako mama, si shumizi uliovaa, si shukishida, vyote havinukii, plus wewe ngozi imeguna, sijui ndio imegina, haya hunuki. Hata ingekuwa wewe mwali ungelala? Sema tu ukweli. Ah, sema ukweli. Unajua hapendagi shida. Sema ukweli, ungelala? Mi siwezi kuongea sana, nitaonekana na maneno maneno. Nukieni mwanamke kila saa. So, alafu kingine sio unanukia asubuhi, mchana unukii, jioni unukii. No, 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 no. Yani when you feel like spray it, spray it, spray it. Yani unatakiwa kila saa ukikaa nyie nyinyi hamjui watu. Nishasema hao watu wenu huko njiani wanavyokutana navyo. Haya, wapigie leo Lola, waambie jamani, naomba perfume yangu 50,000. Usimpe mtu sababu aongee, aende huko, nukiaga tu. Alafu kunukia sio kwa sababu yake, hata kwa sababu yako mwenyewe unakuwa mtu mpya tu. Wewe tengeneza tabia ya kunukia, uone inavyokuwa, hata unavutia hata hela unavutia vutia hata madili. Haki ya Mungu, hata marafiki wa maana maana. Ukienda pale kanisani, ndugu, unakaa unanukia nukia, watu wanaku kiperfume chako shilingi ngapi, umenunua wapi? Jamani, anaanza kuongea na wewe, kesho amekupa dili la hela, lakini mwali hunukii, tutakuuliza nini? Uvae vizuri, usukage nywele nzuri. Haya, tunakuuliza nini? Wapigie waambie kabisa delivery Vivi kasema analipia yeye kwa hapa da na wa mikoani yote ndani ya siku hizi tatu. Wanja nchi mtanisamehe, sawa eh? Yeah. Bora nifilisike mimi mpate nyie, ndicho mnachokitaka. Nawapenda sana. Wakati huo tunakutana kesho. Nyie, naomba tukutane kesho. Kuna jambo kubwa sana na bado sijalipatia utatuzi, lakini nimesema nitawashirikisha tu hivyo hivyo. Kikubwa jamani, long distance, long distance. Till next time, bye bye. Kumbuka usafi unaanzia bafuni, ogeni.